Gilly Bonny Online TV.
Magoli mawili, ameshindwa kushinda nyumbani. Wewe kama ukiwa shabiki wa Simba unawaambia nini?
Wameshindwa kushinda nyumbani kulingana na kiwango chao. Sawa. Ile ndo Yanga ambayo haina makato kando, ndo tumeona mpira wao leo hapa. Na ndo mwisho wao. Tunza hii clip itakusaidia.
Kwa nini unasema mwisho wao?
Ndo mwisho wao. Hawaendi kucheza final, ndo mwisho wao hapa.
Unatetemeka midomo kuongea hawezi.
Sawa. Hapa ndo mwisho wao. Na kwa sababu walishasema ni kombe la luza, na shangaa leo na wanakuwa na miemko sana. Tunamnukuu alikuwa msemaji wao, sawa?
Waliwasha moto. Waliwasha moto hapa kusini nani?
Anasema hili ni kombe la watu walio nini? Walioshindwa. Shabiki wa Simba ukibishana na watu wa Yanga ni kama mtoto mdogo kushangilia ndoa, sawa? Wanashinda nini? Ruza. Sisi tumetoka huko.
Ana hoja za msingi huyo.
Sawa? Hawa ndio mwisho. Yanga ambayo ina kando kando ndio umeona ile. Kuna mpira umeona pale?
Lakini wewe umeweza kucheza hatua karibia robo fainali mara 4 mfululizo, umeshindwa kwenda nusu fainali.
Akili hana anachokiongea.
Lakini Yanga kombe la shirikisho ameingia mara moja na ameweza kwenda kufika katika hatua ya nusu fainali. Wewe ni kwamba kuna maajabu hapa.
Na tunalileta
Nasema hivi, wameingia tena tunataka
sema nusu
Nusu fainali.
nusu finali, si ndio?
finali.
Si nusu finali. Na ndio mwisho hapa. Nusu finali wamechukua kombe. Watarudia hapa. Ah, ngoja basi.
Kwa nini unasema ni mwisho wao? Kwa sababu
Mwisho wao. Mwaka 93 unafahamu Simba amecheza pale shamba la bibi.
Shema.
Sawa?
Hawa
Simba ashaye kufika robo lakini hajafuzu nusu fainali. Sawa? Si ndio? Lakini Yanga ameweza kufika robo fainali na akaenda nusu fainali kwa mara moja.
Haya basi. Nilikuwa natoa povu, tunaongea ili tuwaambie kwa sababu wasimalize maneno, huu ni mpira. Mimi nawapongeza. Wamefanya hatua nzuri, tunakuelekea ndo kuzuri. Tunataka tufike sehemu wakija Tanzania watu isiwe kama ni sehemu ya kuchukua pointi. Tunachotaka waonyeshe wakaze, twende mbali, sawa. Tumefika sehemu ni mzuri, sawa. Tukiacha politics za mpira na nini hiyo tumeacha, nilikuwa natoa povu, sawa. Lakini tunawapongeza kwa sababu wamepiga hatua. Yanga ile na Yanga hii ni vitu hili tofauti, lakini twende wakacheze kibingwa, wasicheze kama walivyocheza leo hapa, kwa sababu safari ni ndefu. Huko waendako wasicheze hivi kama walivyocheza leo, sawa. Sisi mimi nawaombea, sawa.
bwana. Mheshimiwa.
Bwana, hongera sana kwa ushindi wa jumla wa magoli 2-0.
Asante, asante. Kwa bila, sawa sawa.
Na tumeona Yanga amecheza mpira lakini ameshindwa kuscore magoli. Imeonekana kwamba baadhi ya nafasi wamezipata lakini wameshindwa kuzitumia. Wewe ukiwa kama shabiki, unaona kuna mabadiliko gani ambayo yanatakiwa kufanyika?
Sina naodai wachezaji. Kama uliangalia mechi ya National Ahly jana na Raja Casablanca, Ali kashinda nyumbani kwake goli 2, kaenda ka draw pale kafuzu nusu finali. Mabingwa ndo wanacheza hivyo. Leo Yanga kashinda ugenini 2, kaja ka relax hapa ka draw, kuna baya. Kuna baya. Hii hivyo wewe, hii hatua gani? Robo finali. Hatua yake robo finali watakwenda wapi? Yanga kaenda nusu hajaenda. Kwa aggregate ya goli ngapi? 2-0. Hii ndo Yanga. Yanga anasonga mbele, hao anasonga ugali. Hiyo ndo baya yenyewe kwamba oya. Yaani Yanga anasonga mbele, Makolo anasonga ugali. Alafu Yanga
Clement Mzize ameanzishwa katika mechi hii, ameanza lakini ameonekana kuwa ana ile uharaka wa kuamua maamuzi na kocha amemwamini. Unampa ushauri gani Clement Mzize?
Yanga ni timu kubwa. Yanga, kila mchezaji wa Yanga ni muhimu kwenye kikosi cha Yanga, sawa? Sisi hatukalili watu. Mshanielewa? Hawa madunduka hawa, wao wanakalili na kocha wao yule. Wanakalili, nyewe mnaona kila siku hapa. Akipata goli la kusawazisha hapa anashangilia kama mwehu. Mwalimu wetu Mwalimu Nabi, kila mchezaji wa Yanga ni mchezaji muhimu na kila mchezaji anacheza. Leo mkutegemea kama Clement Mzize angecheza mechi muhimu kama hii, lakini amecheza. Sawa bwana. Hayo masuala kukosa magoli na nini ni kawaida. Ushanaelewa? Jana yule Buzuki kakosa penalti. Sio kukosa magoli yale kwenye 18 au kwenye move. Kakosa Buzuki penalti magoli 12 kakosa penalti. Kweli si kweli? Buzuki ni mchezaji mkubwa kaja kombe la dunia kule timu yake ya taifa Morocco, lakini kakosa penalti. Leo Mzize kukosa magoli kama ni kawaida tu, lakini Nabi amemwamini kijana mdogo amemwamini. Hawa madunduko anaweka wazee pale miaka 70 kina Saido mpaka tembea na mkongoja, watu vijana wako nje wanawaacha kina Banda kina Sako wanawaacha kwa sababu wanakalili. Waache wakalili. Wamesonga ugali, sisi tumesonga mbele.
Safi sana.
Wao wameingia nusu kaputi, sisi tumeingia nusu finali. Kuna nini? Waende mbele wakafie mbele huko.
Hongera sana.
Kina Zuena, asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.